Filamu basi tunapata kumwona mwanamama aitwaye Jeni mwenye umri wa miaka 38 akiwa kaketi mkahawani na mume wake, na hii ilikuwa ni siku ya majonzi sana kwake kwa sababu ndiyo siku ambayo aliweza kuvunja rasmi mahusiano yake pamoja na mume wake. Licha ya upweke mwingi kumwandama mwanamama huyu, lakini anao hawa watoto wawili ambao humkumbatia na kumpooza machungu yote yanayomsibu. Na hata kibaruani kwake ambako alikuwa akijitafutia ujira wake, nako alikuwa akidharauliwa na kunyanyasika, na hii ni kwa sababu ya ile hali yake ya kutokujiamini. Na ndipo bosi wake anapompa kazi ya kwenda kusimamia ujenzi, ambako huku anakutana na mfanyakazi mwenzake Malin. Malin pamoja na kuwa na mke na watoto pia, lakini alitaka kujenga mahusiano ya kimapenzi na huyu Jeni. Ndipo bwana Malin anapoanza kumchombeza Jeni, anamwomba ampe japo one night stand tu, na Jeni anakataa. Hatimaye wawili hao wanafika katika eneo la ujenzi sasa. Kwa kuwa Jeni alikuwa amevaa viatu vya mchuchumio, ikawa anatembea kwa shida sana kwenye matope. Hata hivyo wafanyakazi wale wanabaki wa kumcheka na kumtania mwanamama huyu. Jeni pia anaingia ndani kukagua, kisha anakutana na pandikizi la mtu ambalo linamtazama kwa madharau sana. Jeni anaandika ripoti kwa ajili ya kwenda kumfikishia bosi wake, lakini muda si mrefu anapigiwa video call na baba wa watoto wake. Huyu jamaa hana jambo jingine zaidi ya kumkosesha raha na amani tu ex wake, kwani anamtambia kuwa anaye mpenzi mpya ambaye ana ujauzito na hivi karibuni atajifungua mtoto ambaye ni mzuri sana. Kwa hivyo hatawapeleka tena shule wale watoto wake wabaya. Jeni anachukizwa mno na maneno ya ex husband wake, hata akatamani naye aje kuwa mwanamume siku moja ili aweze kuwakomesha wanawake kama vile ambavyo wanavyokomeshwa yeye. Hasira zinamzidi huyu Jeni na kutaka kuanguka, lakini anadakwa na bwana Malin. Lakini kutokana na utelezi uliopo, wote wawili wanajipata wakiangukia matopeni. Na nyakati za usiku wa manane, ngurumo za radi zinahanikiza na hata kupelekea huyu Jeni kuamka. Basi ingali akiogopa, anajizoa yosa yosa na kwenda maliwatoni. Ilhali akiwa na mawenge ya usingizi, anajisaidia hali ya kuwa kasimama kama wafanyavyo wanaume, tena pasipo kujua. Anajitupa kitandani, anafumbua jicho moja na kushangaa kuhusu jambo alilolifanya chooni, huku akiwa kasimama. Anawaza au ndoto. Basi anayari kuwasha taa na kuanza kujitathmini. Atizamapo kifuani, bahati iliyo njema zile embedodo zake bado zingalipo, lakini atazamapo kule chini anastaajabu baada ya kuona mkia wa kondoo. Anaachia yowe na ukelele mkubwa sana hata kupelekea watoto wake kuamka. Na mtoto huyu mdogo wa kike ikawa anamsaili mama yake na kuanza kumfuata. Basi mwanamama huyu akajikuta anafoka na kupayuka kwa sauti ya kibezi ya mwanamume. Jeni anahofia na kuwaongopea watoto wake kwamba ajihisi vyema kutokana na hali ya baridi kali iliyopo. Basi watoto hawa wanatimua mbio na kwenda kujilalia. Jeni kutokana na maumbile mapya aliyoyapata anajihisi kubanwa na nguo, hata anaenda kubadilisha nguo. Hata hivyo, chini ya mvungu wa kitanda anakutana na nguo za ndani za ex husband wake. Asubuhi ya siku inayofuata, Jeni akaanza kuexperience maumivu ambayo wanakumbana nayo wanaume katika harakati zao za kila uchao. Baada ya kukwea baskeli na kujipigiza kwenye ule mkia mpya aliyoota, anapopigiwa simu na mabosi zake akaogopa kwamba kapata dharura. Jeni siku hii alikuwa hana ile hamu ya kwenda kazini hata kidogo, kwa sababu alikuwa akihofia pengine wafanyakazi wenzake wakamshtukia juu ya hii hali mpya aliyokuwa nayo. Wanaume kazi nyie, cheki tembea ya Jeni ilivyo ya taabu na shida. Mwishowe Jeni akaenda kwa shoga yake na kumpasha habari juu ya kifaa hiki kipya ambacho kimemuota ghafla tu mwilini mwake. Hata anapomfunulia na kumuonesha anakataa, akifikiri ni utani na mzaa tu, akasema kwamba hiyo kitu ni ya bandia bana. Sasa ikawa kwamba ili kujithibitishia, bidada huyu anaamua kuvuta mkia wa huyu Jeni. Basi Jeni analalama kwa maumivu makali sana, na ndipo wanapoenda juu ya jengo, rafiki yake huyu ikawa anauangalia mkia wa Jeni kwa umakini. Rafiki huyu mwenye utani mwingi anamjuza shoga yake kwamba hiki kitu alichokiota ni kizuri sana, kwani atakuwa na fikira za kike, lakini atakuwa na kile kifaa cha mwanamume na pia atafurahia kuwa na jinsia mbili. Asubuhi ya siku inayofuata anaenda hospitalini kutafuta msaada. Baada ya kuingia mle ndani, akamweleza daktari kuwa ameota kifaa cha kiume.
huku akifunua nguo yake na kumuonesha. Basi bwana daktari akashtuka mno na kushangaa kuona kifaa kikubwa kama kile kwenye mwili wa mwanamke. Daktari anaenda kujipooza na maji ya baridi, kwani hajapatapo kuona kitu kama kile kwenye maisha yake yote. Basi daktari anaporejea ndani akamshauri Jeni kwamba asipanic. Daktari ikawa anajaribu kumpushi mgonjwa huyu kwa daktari mwingine. Basi Jeni akarumbana mno na daktari na kumwomba aweze kuondolewa ule mkia. Daktari naye akamweleza kwamba hilo ni jambo hatari sana, kwani anaweza kupoteza damu nyingi na pengine kufa kabisa. Vile vile daktari akamshauri akipende kifaa hiki kipya alichopata kuota na akiite kwa jina la mnyama ampendaye sana tangu utotoni mwake. Basi kifaa hiki akaanza kukiita kwa jina la sungura, kwa sababu alikuwa akimpenda sana sungura utotoni, na kwa kuwa anazo hisia za kiume ikawa anapata taabu sana aonapo picha za utupu za wanawake warembo mitaani. Baadaye anahiari kumtembelea shoga yake aitwaye Jina, hata akaanza kumtamani rafiki yake huyu. Ndipo sasa anapoanza kumvuta ili kusudi ampatie sungura wake. Na Jina amuonapo sungura wa Jeni anakataa katukatu na kukimbia. Jeni pia akaazimia kuanza kufanya mazoezi ya yoga. Anapata kuona mitego ya watoto wa kike na kuamua kuondoka. Halikadhalika Jeni anawasili kazini, na siku hii yeye pamoja na Malini wanapewa kazi ya kwenda kusimamia ujenzi wa ofisi yao. Walipokuwapo njiani, ikatokea kwamba kuna gari moja iliwapitia mbele yao. Ndipo Jeni alipotoka garini na kwenda kumtusi matukano ya nguoni yule dereva. Basi bwana yule anachukia na kutoka nje. Hawakujua kwamba dereva huyu alikuwa ni mpiganaji wa kung fu, hata akamchabanga teke huyu Malin. Na walipokwisha wasili katika eneo la ujenzi, Jeni hakuwa legelege na goigoi tena, alichachuka na kuwa mcheshi vibaya sana. Na siku hii hakurudi nyumbani, alikuwa kaketi huko huko kazini. Nyakati za usiku basi alipokuwa anapata unywaji, akavalia mavazi ya kiume na kwenda katika choo cha ofisi yao, ilhali akijisaidia huku akisindikiza haja ile kwa miluzi lukuki. Ghafla tu mlinzi wa kike aitwaye Francis anaingia chooni mle na kuja kukagua. Basi mlinzi huyu amwonapo sungura wa Jeni anaanguka na kuzimia. Ili kuificha siri yake, mlinzi anapoamka tu Jeni anamwambia ukweli wote, akitumainia kwamba na hii itakuwa ni siri ya wao wawili tu. Francis anaposikia hivyo anakumbwa na furaha isiyo kifani, hata akamweleza kuwa yeye anayo miaka 30 pasipo kukutana na mwanamume kimwili. Basi wawili hawa wakapata unywaji wa pamoja, naye Francis akaomba kumtumia sungura wa Jeni kwa mara ya kwanza, naye Jeni pasipo ajizi wala upinzani akampatia sungura wake. Baadaye Jeni ikawa anaruka na kufurahia kuwa mwanamume, na kwa sasa Jeni ana stamina na maguvu ya kutosha kama mwanamume tu, hata akamsaidia mwanamke huyu kubeba bidhaa katika supermarket hii, na mambo mengi yamekuwa ni mepesi sana kwake, kwani sasa anaweza kuwabeba watoto wake wote wawili juu juu, hali ya kuwa shoga yake anateseka na kitoto kimoja pekee. Hata kuendesha baskeli imekuwa ni jambo jepesi sana kwake. Jeni amebadilika na amekuwa ni mchangamfu na anajiamini sana, hadi wafanyakazi wenzake wanabaki kumshangaa. Hata zile aibu hana nazo tena kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa kuwa Jeni kabadilika hivi sasa, ex husband wake anamtamani na anamwomba watoke out, wanaenda klabu na kuanza kufurahika. Jeni akiwa anamtamanisha mpenzi huyu wa zamani, kwa vile jamaa huyu anataka kulirudisha koloni, anamchukua na kumpeleka katika chumba cha hoteli huku akiendelea kunywa mvinyo. Hata hivyo, Jeni aliweza kumuingizia madawa fulani hivi katika kinywaji chake. Basi bwana huyu anapoomba haki ya wanandoa, Jeni anafunua nguo yake, na hapo sasa jamaa anapata kumwona sungura mkubwa mno wa Jeni, kisha jamaa anazirai kwa mshangao. Muda mfupi baadaye jamaa anaamka na kuhisi maumivu makali katika yale maeneo ambayo jua huwa halifikagi katu. Hapa akatambua kuwa Jeni kamuadhibu kwa ule ushenzi wake kwa kumtumia sungura wake. Siku inayofuata walipokuwa katika harakati za kusimamia ujenzi, ikatokea ajali ambapo mti uligongwa na gari na hatimaye Jeni akamkomboa bwana Malin. Ndipo tena Malin anapomsaili huyu Jeni kama anaye mpenzi au la. Jeni naye akasema kwamba haoni haja ya kumjibu kwa kuwa yeye anaye mke na watoto pia. Siku hii ex wa Jeni anafika kwa hasira na kuwachukua watoto wake na Jeni akasalia mpweke peke yake. Jeni anapofika kazini anakuja kugundua kwamba huyu bwana Malin ametengana na mke wake, Huku akiachiwa jukumu la kuwalea watoto wanne peke yake. Hata analazimika kuongozana na watoto hawa katika eneo la kazi. Na siku hii basi, katika nyakati za jioni, Jeni anapigiwa simu na Malin kisha kupewa mwaliko wa mtoko wa usiku, na Jeni hakuwa na budi kuitikia mwito huo. Na walipokuwa wamekutana, basi bwana Malin ikawa anamchombeza huyu Jeni kwamba wauanzishe usuhuba wa kimapenzi. Jeni alikwisha anza kumzimikia bwana huyu, lakini ikamjuzu tu kumkataa kwa sababu ya ile hali yake. Na hata walipokutana tena katika siku nyingine, akamjuza ukweli kuwa yeye anayo maumbile ya kiume licha ya kuwa na muonekano wa mwanamke. Pia akasema waendelee kuwa marafiki tu na si vinginevyo. Hata hivyo, Malin hakuweza kuamini aliyopata kuambiwa. Jeni alianza kuichukia sana hii hali yake na kutamani arudi kuwa mwanamke tena. Hata akafuruliza hadi hospitalini na kwenda kumweleza bwana daktari kwamba anataka afanyiwe operation na aondolewe yale maumbile ya kiume na achongewe maumbile ya kike. Daktari akamwambia Jeni kuwa kama atafanya operation basi itachukua masiku mengi sana kupona na pengine hata matokeo yake yakawa sio yenye kuridhisha. Jeni ili hali akilia anamwambia daktari kwamba yupo mtu ampendaye, itakuwaje sasa na hii hali yake? Na ndipo daktari anapomshauri kuwa adhihirishe upendo wake na hisia za moyo wake bila kujali tatizo lake. Jeni baada ya kusikia hayo anaamua kwenda kukutana na bwana Malin na kumjuza ukweli. Basi Malin anafika na punde tu hali ya hewa inabadilika na ngurumo za radi zinahanikiza. Hata hivyo, mabadiliko ya hali ya hewa yanayotokea yanampelekea Jeni kuwa mwanamke tena. Mwishowe wanafamilia hawa walipokuwa wakisherehekea siku ya kuzaliwa ya mtoto wao mmoja, lakini muda si mrefu anawasili mgeni. Jeni anapofungua mlango anakutana na Francis ambaye kawasili akiwa kambeba mtoto wa kiume. Hata akamwambia Jeni kuwa huyu ni mtoto wako Jeni. Jeni asikiapo hayo anazirai.
Basi ni kushauri ndugu mpenzi mtazamaji,
uweze kuridhika na jinsia yako kama ambavyo Mungu ameweza kukukadiria. Na pia hali ya kujiamini haiji kwa kuwa wewe ni wa jinsia fulani, bali huja kwa kujiamini na kujikubali vile ulivyo. Basi hapa mimi niweke tuo na nikuombe wewe uzidi kutufuatilia na uweze kusubscribe ili kusudi basi uweze kuburudi kwa info pamoja na simulizi mbalimbali za filamu.